Moses Masenga. Baraza la Taifa la Usalama Barabarani limekuja na mkakati mpya wa kupambana na ajali za usalama barabarani katika wiki ya usalama barabarani kuanzia Oktoba 16 hadi 21 mwaka huu, ambapo magari ya abiria, mizigo na yanayobeba wanafunzi yatakaguliwa na vifaa maalum vya kisasa kubaini ubora, na yatakayokidhi yatapatiwa stika za usalama barabarani. Hamisi Suleiman anaarifu.
Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi ambaye pia ni mwenyekiti wa Baraza la Taifa la Usalama Barabarani Masauni Hamad Masauni akizungumza na waandishi wa habari amesema mkakati huo unalenga kuondoa kabisa utoaji wa stika holela unaofanywa na baadhi ya waliopewa dhamana kusimamia zoezi hilo. Amesema ukaguzi huo utahusisha taasisi zikiwemo NIT, TEMESA pamoja na Jeshi la Polisi pamoja na taasisi nyingine za serikali, ambapo magari yatakapobainika kuwa mabovu hayataruhusiwa kuingia tena barabarani.
Na yoyote ambaye tutambaini anatoa stika bila kukagua gari au anaendesha gari, na tunaanza kwa awamu maksudi ili lengo letu liweze kufanikiwa. Na ndio maana ukaguzi wa mwaka huu tunaanza kwa awamu ya magari ya abiria, magari ya wanafunzi, magari ya mizigo. Gari binafsi tutasitisha utoaji wa stika kwa muda mpaka pale ambapo tutakuwa tumejiridhisha juu ya mafanikio ya ukaguzi wa magari ya abiria, ikiwemo magari mabasi yanayoenda mikoani, madaladala, zile noa zinabeba abiria, probox na kadhalika.
Aidha, naibu waziri wa ujenzi Elias Kwandikwa ambaye ameteuliwa hivi karibuni amesema miongoni mwa changamoto zinazosababisha ajali ni pamoja na miundombinu ya barabara, ambapo amesema atahakikisha anasimamia ujenzi wa barabara, ambapo pia wadau mbalimbali wamejitokeza kuchangia wiki ya Nenda kwa Usalama ambayo kauli mbiu ya mwaka huu zuia ajali, tii sheria, okoa maisha.
Utakuja kuona kwamba ziko barabara nyingi ambazo zimekamilika. Ziko barabara 24 ambazo zimekamilika, lakini tunazo barabara 32 ambazo muda sio mrefu zitakamilika. Ziko barabara 32 ambazo pia ziko kwenye mpango wa kutekelezwa.
Mwaka huu kama miaka yote mingine, TBL Group imejitolea kusaidia polisi kwenye upimaji wa madereva, kupima afya zao. TBL Group imejitolea milioni 30 kupima afya za madereva 1000.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.